Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Shekhe baada ya kutuonyesha kwamba matamko au maneno yanagawanyika mara mbili. Kuna matamko ambayo yataghayyaru akhiruhu, hubadilika mwishoni kwake, hayo itakuwa ni mu'rabu, na matamko ambayo yabqa ala hali wahida, hubaki kwenye hali moja, hayo ni mabeniyu. Maanake ni matamko ambayo yamejengwa, hayabadiliki badiliki, yatabaki katika hali zake zote. Fi jamii tarakibi, katika sehemu zote za sentensi utakapokuta maneno hayo hayatobadilika. Sasa baada ya kuwa tumeshafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa mabeniyu, kitu ambacho kimejengwa hakibadiliki, na kuna kitu mu'rabun kinabadilika badilika. Leo anatutajia shekhe anwa'ul binai, aina za mijengo. Si kuna matamko yale yamejengwa, sasa aina za mijengo. Anasema al-ahwalu allati, qaida al-ahwalu allati, hali ambazo tulazimu awakhira alkalimati, hulazimu mwishoni mwa maneno almabeniyati, yaliyojengwa, arbaun, ni nne. Yale maneno ambayo ni mabeniyu yamejengwa, sasa ziko hali, yani neno lolote ambalo ni mabeniyu mwishoni kwake lazima tutakuta moja kati ya hali nne. Alahwalu allati, hali ambazo tulazimu awakhira alkalimati almabeniyati, hulazimu mwishoni mwa maneno ambayo yamejengwa, ambayo hayabadiliki. Arbaun, ni hali nne, ziko nne hizo hali. Wahia sukunu, hali ya kwanza ni sukun, kwa mfano min, popote utakapokuta haibadiliki. Walfathu, na fatha, kwa mfano alafalu almadhiya, zote ni mabeniyun ala alfathi, wala hupati tabu kwenye irabu. Fi'lun madhin, yote yoyote ile itakuwa ni mabeniyun ala alfathi, imma dhahiran au muqaddara. Au kwa mfano alaf'alu, af'alu al-amri, vitendo vya amri vyote ni mabeniyun ala sukuni, vyovyote itakavyokuwa vile, ima iwe ni dhahir au kuwe na mambo mengine, lakini asli ni mabeniyu. Kwa hiyo kuna asukunu, hali ya kwanza, maneno ambayo ni mabeniyu mwishoni tunatarajia tupate sukuni. Wal fathu, au mwishoni tupate fatha. Wadhammu, au tupate dhamma pale. Kwa mfano neno nahnu, utakuta sehemu imekuja nahna, inna nahnu nazzalna, wal kasru, na kasra. Sasa hivi vitu vinne ambavyo hulazimu mwishoni mwa maneno ambayo ni mabeniyu, sukun, fatha, dhamma, kasra, tusama, vinaitwa anwaa albinai, ndio aina za mijengo. Kwa hiyo kitu ambacho ni mabeniyu kwenye irabu yako, lazima kitu ambacho lazima uzingatie. Lazima kwa mfano kitu ni mabeniyu hakibadiliki, lazima useme mabeniyun ala imma alfathi au alkasri au sukuni au adhammi. Kwa mfano fi'lun madhin dhahaba, utasema fi'lun madhin mabniyun ala alfathi. Kwa mfano fi'lu amrin, utasema fi'lu amrin mabniyun ala sukuni wa hakadha. Kwa hiyo hizi ndizo hali ambazo hulazimu mwishoni mwa kila matamko ambayo ni mabniyun, hali zake ni hizi nne. Alkalimatu allati, maneno ambayo, matamko ambayo yulazimu akhiraha sukuni, mwishoni kwake kutalazimiwa na sukuni. Sukuni haiondoki mwishoni kwa maneno hayo. Au alfathu au fatha au dhammu au dhamma, haiondoki mwishoni kwa maneno hayo. Kwa mfano nahnu, Hili neno nahnu mwishoni kwake si dhamma haiondoki, au dhahaba mwishoni kwake fatha si haiondoki pale, au iftah mwishoni si sukuni haiondoki pale, au alkasru au kasra. Sasa matamko hayo ambayo mwishoni kwake hulazimiwa na hivi vitu vinne, yuqalu innaha mabniyatu, husemwa hilo tamko hapo ni mabeniyu ala sukuni. Kama tutakuta sukuni tutasema mabeniyu na ala sukuni, kama ni fatha tutasema au alfath, mabeniyu ala alfath, au dhammi, mabeniyu ala dhammi. Kwa mfano tukisema nahnu tullabu, kwa hiyo nahnu itakuwa ni dhamiru raf'i munfasil mabniyun ala dhammi. Ili ni dhamiri pale, pronoun ambayo inaonyesha mtu anayezungumza yuko na wenzake. Kwa hiyo at-tullabu itakuwa ni khabari kwa sababu nahnu pale ni mubtadaun. Kwa hiyo matamko ambayo mwishoni kwake yatalazimiwa na hivi vitu vinne, basi tamko hilo irabu yake tutasema mabniyun ala sukuni kama tutapata sukuni pale mwisho, au mabniyun ala alfathi kama tutapata fatha pale mwisho, au mabniyun ala dhammi kama tutapata dhamma pale mwisho, au mabniyun ala alkasri kama tutapata kasra pale mwisho. Tuangalie mifano kidogo ya i'rab. Kam jawadan fil maidani. Na irabu hatutotia kila mfano irabu, kwa sababu ninataka tutie irabu mifano ambayo inaendana na maudhui. Tusije tukatia irabu mfano ambao kaida yake iko mbele, inakuwa kidogo mtu unaweza kumchanganya kwa sababu kaida hajasoma alafu amtilie irabu. Kwa hiyo tutasoma irabu au tutatia irabu matamko ambayo yanaendana na mlango. Kwa mfano, kam jawadan fil maidani, kuna farasi wangapi uwanjani? Na kam hapa ni istifhamia, mabniyun ala sukuni fi mahali raf'i mubtada. Huyu ni mubtada huyu. Kam jawadan, alafu jawadan itakuwa ni tamyizu. Sasa unaona tukitia irabu kama tamyiz inakuwa sio haki, kwa sababu mlango wa tamyiz bado hatujaufika. Mlango wa tamyiz uko juzuu ya tatu. Kwa hiyo ni tamyiz, na tamyiz ni kitu gani tutakiangalia juzuu ya tatu inshallah. Kwa hiyo ni vizuri kutia irabu matamko ambayo yanaendana na mlango au mifano ambayo inaendana na mlango. Kam jawadan fil maidan. Kwa hiyo kam ni istifhamia fi mahali raf'i mubtada, jawadan itakuwa ni tamyizun mansubun wa alamat nasbihi fathatun dhahira fi akhirih fi harfu jarri almaidani ismun majrurun aljaru wal majruru mutaalliqani bimahdhufi khabar almubtada. Khabari yake hapo imeondolewa. Tunakadiria hivi, kam jawadan maujudun fil maidani, kuna farasi wangapi walioko uwanjani? Sasa neno walioko ambao ni maujudun tumeiondoa, kwa hiyo tunaikadiria. Almuhimu hapo tamyizi ilikuwa si mada yetu. Kwa mfano jaru wa majruru mubtada na khabar tutatia irabu kwa sababu milango yake tushaipita juzu ya kwanza. Aya. Kwa hiyo kikubwa hapo alitaka kutuonyesha kam ni mubtada amekaa mwanzo, lakini hili ni kalimatun mabniyatun la tataghayyaru au la yataghayyaru akhiruha, mwishoni kwake hakubadiliki. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni mubtada, na mubtada hukumu yake ni ismun marfu'un fi awwal jumla, ni jina ambalo hutiwa rafu mwanzo wa sentence. Pamoja na hivyo lakini bado kam imekuwa na sukuni. Kwa sababu gani? Ni mabniyatun la tataghayyaru. Twende kwenye kamu hiyo ili tuhakikishe kwamba ni mabeni. Bikamishtaraita saataka, ni kwa shilingi ngapi umenunua saa yako? Ushaona? Kwa bikami hiyo ba bikamishtaraita, ba harfu jari, hiyo ni kam. Bikam ile imetiwa kasra hapo kwa sababu mbele kuna alifu ambayo pia ina sukuni, kwa sababu neno kam lina sukuni na hapo hiyo alifu ina sukuni, sukuni mbili hazikutani kwenye Kiarabu, ndio maana kati ya kasra. Kwa hiyo kam hapo ni istifahamia, ni kama ambayo inatumika kuulizia vitu. Kwa hiyo ni kam istifahamia mabniun au ni ismun majrurun Tunasema kam istifhamia, ushaona, mabaniyun ala sukuni kwa sababu ndio asili, fi mahali jarri, kwa sababu nyuma kuna harfu jarri ba, lakini haijafanya kazi, haijaathiri hapo. Kwa sababu gani? Hili neno ni mabeniyu, hauwezi ukatia kasra hapo. Wa hurikat bil kasra, na hii kasra tunayoiona hapa takhallusan min altiqa'i sakinain, kuepuka kukutana sakina mbili, ndio maana tukatia kasra ili, ila hili neno ni mabniyun ala sukun. Ishtaraita, ishtara ni fi'lun madhin ambayo ni mu'talul akhir, ambayo ni mabniyun ala al-fathi kama huwa al-aslu fil madhi. Kwa hiyo ni fi'lun madhin mabniyun ala al-fathi. Fatha iko wapi? Na mwisho kuna alifu muqaddaratun ala al-alif, fatha imekadiriwa kwa alif, au muqaddaratun ala akhirih, imekadiriwa mwishoni. Kilichozuia ni nini? Manaa min dhuhuriha at-ta'adhuru au lita'adhuri, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo imezuilika ile alifu kwa ajili ya kushindikana kudhihiri ile fatha, imezuilika ile fatha kudhihiri kwa kutokuwezekana au kwa kushindikana. Hiyo ni ishtara. Kwa hiyo na hiyo ta tutasema ni dhamiru al-mukhatab ambayo ndio fa'ilu. Sa'ataka, sa'ata maf'ulun bihi mansubun, ambapo hiyo ta ndio fa'ilu hiyo. Ishtaraita, ishtaraita ile alif imegeuka ya ishtaraita, kwa hiyo ta hiyo ndio fa'il, alafu sa'ata maf'ulun bihi, alafu mudhafun kafu mudhafun ilayhi, lakini mudhafun ilayhi iko juzu ya pili hii, lakini bado hatujafika. Kwa hiyo si vizuri kutia irabu kwenye mudhafun ilayhi. Almuhimu kwamba mfano wetu ambao tulikuwa tunaukusudia hasa ni hiyo kam. Anatupa mfano wa tatu, kam taidu wala tafi, ni vitu vingapi bwana wewe waahidi na wala hutekelezi, ambayo kam hii ni khabaria, maanake ni vingi. Kam khabaria haiji kwa ajili ya kuuliza ili mtu atoe jibu, isipokuwa kama ilivyokuja kwenye Qur'an, kam taraku min janna, ni wangapi waliacha mabustani, manyumba, wa ni'matin kanu, na neema mbalimbali ambazo walikuwa wakifurahi nazo, ni watu wangapi? Maana yake sio utoe jibu, ni wengi. Kwa hiyo hiyo ndio kama khabaria, huwa inakuja kuonyesha uwingi wa kitu. Kwa hiyo kam taidu akhi, ni vitu vingapi waahidi, wala tafi wala hutekelezi. Kwa hiyo kama hapo ni khabaria ambayo ni mubtada, alafu taidu ni fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahira fi akhirih. Wala tafi waw atfi, waw alwawu lil'atfi, alafu hiyo la ni nafiyatun mabni ala sukuni, alafu wala tafi, tafi ni fi'lun mudhari'un, ilikuwa ni wafa yafi tafi, fi'lun mudhari'un marfu' alamatu raf'ihi dhamma muqaddara fi akhirih, mana min dhuhuriha athiqal, uzito tu ndio umezuia. Kwa hiyo taidu ndio jumla fi'liya fi mahali raf'in khabar mubtada. Kam ndio mubtada ambayo tumesema kam khabaria fi mahali raf'in mubtada, alafu taidu ni jumla fi'liya fi mahali raf'in khabar mubtada. Kwa hiyo hiyo ndio habari yetu. Ushaona? Kwa hiyo matamko yale tunaona tamko kam limelazimiana na sukuni. Kwa sababu gani? Ni kalimatun mabniyatun. Aya, twende mbele. I'tadala aljawu, hali ya hewa imekaa sawa, imetulia. Hal i'tadala aljawu, je, hali ya hewa imetulia? Hal jawu qad i'tadala. Unaona hapa mfano wetu tunakusudia nini? Au shekhe amekusudia nini? Hapa shekhe amekusudia i'tadala. Kwa sababu gani? Kila sehemu ilipoanza mwanzo i'tadala, hal i'tadala, aljawu qad i'tadala, tunaona mwishoni kumelazimiana na fatha. Kwa sababu gani? Hizi ni al-af'alu al-madhiya, hizi ni fi'lu zinazoonyesha muda uliopita, na asili katika fi'lu hizi ni kujengwa kwa fatha vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo i'tadala aljawu hiyo iko wazi, fi'lun madhi na aljawu ni fa'ilu, ambazo asili kwenye fi'lu madhi hujengwa kwa fatha. Hal, je, Hal i'tadala aljawu, je, hali ya hewa weather imetulia, imetulizana. Kwa hiyo hali istifhamia hapo mabni ala sukun la mahala la min al-i'rab. I'tadala fi'lun madhi, aljawu fa'ilu, aljawu mubtada kwa sababu imeanza mubtada'un marfu'un bil ibtida, alamatu rafi'i dhammatun dhahiratun fi akhirih, qad litahqiq mabni ala sukun la mahala min al-i'rab. I'tadala fi'lun madhin wa fa'iluhu huwa, inarudi kwenye aljawu. Almuhimu alitaka tuonyeshe kwamba i'tadala popote itakapotokea katika sentence bado itabaki kujengwa kwa fatha. Kwa sababu gani? Al-af'alu al-madhiya mabniyatun ala al-fathi, fi'lun madhi zote hujengwa kwa fatha hivyo popote itakapokuwa. Naona mifano tuishi hapo kwenye irabu. Naktafi bihadha alqadri wa idha kana hunaka ayu ishkalin insha Allah tukhbiruni bidhalika wa uhawil insha Allah uwadhihu almawdhu'a. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'la wa a'lamu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sallama tasliman kathiran walhamdulillahi rabbil alamin.